Wachezaji wa Simba wote wanatumika, kwa hiyo wasichezeane. Na hata upande wa pili wana tabia ya kuwachezea wachezaji wetu. Viongozi wanatakiwa wawe macho ili kuwalinda wachezaji wetu. Yaani kikubwa ndio hicho.
Kuna kitu kinataka kufanyika kwa Joshua Mutale GB 64?
Joshua Mutale maombi yanahitajika, tumuombee sisi kama wana Simba, tumuombee mchezaji wetu. Yaani suluhisho sio kumkata na kuleta mchezaji mwingine, kwa sababu huyu hata huyu atakayekuja yatakuwa yale yale. Kikubwa anatakiwa aombewe, tumuombee ili aweze kufunguka, arudi katika kiwango chake kile kile, kwa sababu hakuna sehemu jua Joshua Mutale. Ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa effect zake alizozifanya akiwa na Power Dynamos Zambia. Ni mchezaji ambaye ni msumbufu mno, isipokuwa ni upepo tu unampitia. Kwa hiyo tumuombee Mungu ili Mungu aweze kufanya kumwezesha na kumfungua ili arudi katika hali yake ile ile tuliokuwa tunahitaji ili aweze kuipa timu kitu.
Umetabiri kwa upande wa Faidika na GB 64, unasema kwamba MVP ni Jean Charles Ahoua. Msimu huu top scorer unamuona nani? Anatokea timu gani pia?
Top scorer anatoka Simba. Top scorer anatoka wapi? Anatoka Simba. Kwani Mukwana ana goli ngapi mpaka sasa hivi? 5. Ateba ana ngapi? Si ana 5. Basi wewe kunywa mtoli nyama utazikuta chini. Jean Charles Ahoua ana goli 6 mpaka sasa hivi. Yaani zawadi zote msimu huu zinatoka Simba. Kuanzia MVP, mfungaji bora, kipa bora, beki bora, kiungo bora, bingwa, vyote vitatoka Simba. Yeah. Yaani Simba hii ni Simba ile ya 21, 20 ngapi? 22.
Ile Simba moja ya kina Luis Miquissone.
Kila zawadi itatoka Simba. Yaani mfungaji namba 1, namba 2 mpaka namba 3 wote watatoka Simba. Wala usiwe na wasiwasi. Ni muda tu. Time will tell.
Gap lenu linaendelea kuwepo pale GB 64.
Gap letu lile lile, pointi 1. Kesho nadhani wanaweza wakapata sare tena, zitakuwa pointi 3.
Ah, GB 64 Tanzania.
Kesho sare, mimi nakwambia faidika na GB 64 kesho sare.
Tena wako nyumbani GB 64 pale.
Kama Prison watakaa kwenye uhalisia wa mpira, kesho sare. Yanga hawana timu ya kumfunga Prison.
Kama wamemtandika Mashujaa ambaye nyinyi aliwasumbua.
Nakwambiaje? Mashujaa akatusumbua, lakini sisi tumepata ushindi wa halali. Umeelewa? Tumepata ushindi wa halali. Goli ni moja, kwani Yanga kapata goli ngapi?
Shinda goli tatu.
Goal difference si moja. 3 toa 2 ngapi?
Ila goli tatu za hat-trick zile.
3 toa 2 ngapi?
Moja.
Basi si tuna goal difference moja na wana goal difference moja. Pointi 3, pointi 3 ni yale yale.
Na wamesema mtakimbia pale, moto umeanza huo. Mechi ya kwanza goli tatu.
Nani?
Young Africans.
Utaona kesho kama utaziona. Ukiziona kesho sawa, itakuwa moto umerudi. Lakini sio kwa timu ile. Wachezaji wamechoka. Yanga wachezaji wamechoka. Na tatizo la Yanga liko kwenye defensive midfielder namba 6. Na ndio maana unaona beki yao sasa hivi ipo uchi.
Nini?
Beki yao ipo uchi.
Beki ya Young Africans.
Beki Yanga Afrika sasa hivi.
Si wanabaka pale bwana.
Wanabaka lakini beki iko uchi. Walikuwa wanalindwa na namba 6 ambaye ni Khalid Aucho. Khalid Aucho sasa hivi amechoka. Na mbadala wa kumlisi Khalid Aucho hakuna. Ndio maana wanamforce anacheza hivyo na mainjari, kachoka, wanamruhusu tu afanye nini? Acheze. Na ndio maana unaona back four yao sasa hivi mlinzi haina. Yaani mtu wa kulinda, kwa sababu defensive midfield ambaye ni namba 6 ndio sio wa timu. Anaanzisha mashambulizi na anazuia. Kwa hiyo Khalid Aucho kabaki kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini kwenye kuzuia Khalid Aucho ashapotea. Ndio maana unaona beki yao sasa hivi iko wazi. Iko wazi.
Nini unakiona hapa? Tunamuona Diarra takriban mechi 6 hata kuwepo. Atazikosa mechi 6 ikiwemo pia na Champions League. Unaiona Young Africans ikitoboa hapa Jimmy?
Hawawezi kusurvive. Yanga without Diarra, no Yanga.
But Simba without Spider-Man?
Simba ipo, kuna Aishi Manula Tanzania 1. Kuna Ali Salim naye Tanzania 1. Tanzania 2, Tanzania 1. Magolikipa wote wa timu ya taifa tunao sisi. Kuna Hussein Abel bado hajapata nafasi. Simba tuna magolikipa wazuri na ni wengi. Kwa hiyo si hatuna shaka. Yaani swala la goalkeeping. Tena mimi naomba mwalimu sasa hivi ikiwezekana ampumzishe Kamara ili apate kupumzika. Akishapumzisha atapata game appetite. Amchezeshe Ali Salim au Manula.
Sio kama mtalia GB 64.
Hapana. Simba tuna makipa bora. Umeelewa? Kipa atakayepewa nafasi atataka muonyeshe mwalimu ili aendelee kumwamini. Kwa atadaka kwa ubora mkubwa sana kwa sababu anajua kuna Kamara nje. Kwa mimi sina shaka juu ya goalkeeping, sina shaka juu ya fullback. Umemwona Kijili kaingia, hamna tofauti na Kapombe. Valentino Noma akianza hamna tofauti na Chabalala. Ukija katikati Shemaloni sikapumzika. Na niliongea mwalimu msikivu anafuata tunaongea kwenye mitandao. Tulimwambia ampumzishe Shemaloni ili ampe game appetite. Umeelewa? Ili Shemaloni asijiamini sana kwamba mimi namba 5 ni ya kwangu. Weka nje, kaekwa nje leo kaanza Showman na nani? Na Abdurazak Hamza. Timu iko vile vile. Kwa hiyo mimi sina shaka. Leo Kagoma ameanzia benchi, ameanza nani?
Deborah Fernandez timu iko vile vile. Fabrice Ngoma kapanda juu, Okejepha kakaa nje. Yaani Simba I say. Yaani unaweza ukapanga timu tatu tofauti tofauti na timu ikacheza.
Lakini clean sheet imetibuliwa. Nani wa kulaumiwa Mwamba GB 64?
Hakuna kulaumiwa, ni masuala ya kimpira. Kagera ni timu kubwa na ule uwanja ni mgumu kwetu. Kupata goli 5 pale shehe sio masiara. Mimi na misimu mitatu pale hatupati goli, tunapata sare.
Takriban misimu mitatu.
Lakini msimu huu ndio maana tunakwambia ubaya ubwela, msimu huu tuna jambo letu. Msimu huu si ni bingwa. Wewe ukiona timu inaenda Mbeya inatoka na point 3. Inaenda Mwanza inatoka na point 3. Inaenda Kigoma inatoka na point 3. Inaenda Kagera inatoka na point 3. Inaenda Dodoma inatoka na point 3. Hiyo timu ndio bingwa.
Yaani mechi zote za ugenini hamjapoteza.
Hatujapoteza game hata moja. Hiyo timu ni bingwa. Najiulize kwa nini Simba mechi zote za ugenini tumia viwanja vigumu vote tushatoka duru la kwanza. Duru la pili wale na maana wanakuja wapi? Wanakuja Dar es Salaam, wanakuja ukiona cha moto. Wanakuja uwanja wa KMC, yani home of Simba Sports Club.
GB 64 sasa umeiona Simba yako, tumaliza na hili hapa. Usajili dirisha dogo limefunguliwa. Nini kifanyike ndani ya klabu ya Simba? Wapi waongeze mchezaji?
Bwana, Simba imekamilika.
Iko vizuri.
Simba iko kamili, ni uongozi tu tulie, iwaangalie wachezaji tuliokuwa nao. Wala tusimtie hasara bosi. Umeelewa?
Tukazane na hao walio.
Tukazane na wachezaji tuliokuwa nao. Hii habari ya kila siku kusajili, kila siku kusajili, hatuhitaji. Timu iliyokuwepo inatakiwa iwe ipewe uangalizi mkubwa. Umeelewa? Ipewe uangalizi mkubwa. Kambi ilindwe. Umeelewa? Wachezaji wasio wanatoroka kambini, wachezaji wafuate ethics za mpira, wachezaji wafuate kanuni na principle walizowekewa kwenye mikataba yao. Basi Simba hii inachukua ubingwa. Simba hii inafika fainali kombe la shirikisho. Wewe una Mpanzu unahangaika, unamtafuta nani? Midfield una Deborah Fernandez. Beki huku una Abdulrazak Hamza. Bwana mdogo miaka 23. Ana akili nyingi, nguvu nyingi, kaenda hewani, mipira ya vichwa, yani kila kitu. Umeelewa? Una namba 10 ambaye Jean Charles Ahoua, mtoto mdogo miaka 21, 22. Una defensive midfield, una Fabrice Ngoma. Una Mzamiru. Una Chasambi Lada kiungo mshambu, una Kibu Denis sasa hivi wa idadi washaleta ofa. Umeelewa? Wewe bado unamtaka nani? Una Ateba, mchezaji ambaye alobeba DNA 3. Kabeba DNA ya Lionel Messi, jina lake lipo mule mule kwenye jina la Lion Ateba. Lionel Messi. Ballon d'Or 9. Kabeba DNA ya Cristiano Ronaldo, ana Ballon d'Or 6. Umeelewa? Kabeba DNA za Ateba mwenyewe. Umeelewa? Namba 9 timu ya nini? Timu ya Kameruni miaka 60. Una Mukwala, striker level nilikifanya hivi chuma kama alivyojisemea msemaji wangu. Una SGR. Inatakiwa tuwaombee dua wachezaji wetu.